Nini? Mchungaji, uchumba miaka 5, piga chini. Huyo ni Yona, piga chini. Haleluya. Hey, mchungaji, sasa navunja ndoa au uchumba? Sivunji, nafungua akili yako, nafungua akili yako. Haleluya. Kuna watu ni wachelewesha baraka. Kuna watu wanachelewesha muujiza maisha yako. Kuna watu wakikupata wewe wamepata dhahabu. Amina. Haleluya. Haleluya. Wanaume mpo? Mpo? Wanaume mbona kimya sana? Mpo? Wanaume hoye! Wanaume safi! Wanaume hai! Wanaume ho! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Wanaume mpo? Mkae rada. Mkae nini? Mkae rada. Mkae rada kabisa. Yaani kama unaona kuna mtu, huyu mtu ni mcheleweshaji wa maisha yangu, weka pembeni. Weka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Ni rafiki. Unajua huyu ni rafiki, yani yeye mikopo kwake haiishi. Yaani yeye ni kunikopa na kunilipa. Tunasumbuana, yani tunasumbuana mpaka tunapelekana kwa bosi. Hao ni wacheleweshaji. Amina, amina. Yaani wewe kweli mtu amekukopa kukulipa mpaka amepelekana kwa chifu. Kesho anarudi unampa tena. Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa? Na mara saa nyingine anakulipa nusu nusu, yani mara yani yeye na hela ya nusu nusu haikai. Hey, amina, amina, kwa sababu mko hapa hapa. Ah, amesema hapa msemi amina sababu mpo hapa hapa, mpo hapa hapa. Mnalipa kidogo kidogo. Yaani mtu namdai 10,000 analeta 50. Haleluya. Haya, unamdai 10,000 ametanguliza 50. Inabaki shilingi ngapi? Eh? 9,950. Sasa hajaleta tena ile 50 nyingine, baki 9,900. Inapita miezi 2. Na yeye anakuja analia, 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 yani hakuuze Mungu wangu jamani. Yaani hela ya kulipwa kidogo kidogo haikai. Haikai. Haikai kabisa. Sasa ukishawajua hao watu kwenye dayari yako unawafuta X, huyu hafai kukopeshwa X, huyu hafai kukopeshwa X. Wanakuchelewesha. Saa ingine kale kamtaji kako kwa kukopesha kanaanza kufa, kanakufa, kanakufa kwa sababu haleluya, haleluya. Ambaye kusema amina, sema amen, sema amen. Ukiona mtu ni mwaminifu kukulipa deni lako, mkopeshe, mkopeshe, kwa sababu akirudisha anarudisha na kajuu, kanyongeza juu. Mkopeshe kama ni mwaminifu, lakini kama wakusuasua watakukwamisha. Weka pembeni maisha yako, weka pembeni, mtumishi wa Mungu. Sio unataka kufanikiwa 2025, sio unataka kufanikiwa. Sasa kula chuma hichi ili unisikilize vizuri, uende. Kuna watu watakuharibia biashara. Amen. Kuna mchungaji na duka lako litaisha, litaisha. Haleluya. Yaani kuna mtu mwingine unaona, kuna watu wamebarikiwa, yaani walitakiwa wawe waigizaji, ila hawakupata nafasi ya kuigiza. Akija kukukopa anayo machozi ya kuigiza. Haleluya. Utashangaa analia, unasema kweli shida imemshika. Kumbe kwanza amevuta hisia kukumbuka marehemu mama yake. Haleluya. Unajikuta ulikuwa na kahela, ulikuwa umekaficha karenti. Sasa Mungu wangu, hata niokoe mpendwa, kuja kukulipa sasa. Hey. Haleluya. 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 Sema natoka hapo kwa jina la Yesu. Sema natoka hapo kwa jina la Yesu. Sema natoka hapo kwa jina la Yesu. Kama mwaka ulivyobadilika, na wewe badilika. Badilika. Ukibadilika utaona matokeo 2025. Amina, amina. Utaona maendeleo 2025. Kubali kubadilika. Majira yanabadilika na wewe.
Kubali kuwafuta wasiwe marafiki wa maisha yako. Ukiendelea kuwakumbatia utateseka. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema kweli, mtumishi wa Mungu, nisikize vizuri, na kama hata uko hapo na mwanaume na wanaume wenu wako hapa, mimi nasema sivunji ndoa, mimi nafundisha Bwana anavyonituma. Kama una mwanaume yuko hapa anakupiga kama ngoma, yaani amekugeuza wewe kama ni ngoma ya harusi, unenepi umeshapigwa, yaani uko una shepu, shepu imefutika, umefinywa, unagongwa kama vile haleluya, haleluya. Mama, hiyo ndoa sio yako, umeing'ang'ania. Haleluya, haleluya. Narudia tena, tumisha Mungu, si sawa kama nakosea? Si bora hata Ezekiel anaambia ndoa ya kwanza ndoa ya kwako. Sikiliza, wanaume wako wenyewe wananisikia. Yaani kama ulishageuzwa kuwa ngoma ya shule, yaani wewe ndoa yako ukifanya tu wepa, ukiangusha kijiko kwacha, yaani sijui, yaani ukichelewa sijui ile kuleta chakula umechelewa tu kichwa. Mama, ndoa sio yako. Narudia tena, hiyo ndoa sio yako. Sio sio, unaifosi, yaani pale huna upumui, unaishi roho juu juu kama fundi saa. Haleluya, uko roho juu juu. Mwanaume tu ukisikia anakohoa hapa, yaani ukichelewa tu kufungua mlango ile anaingia mtama mkubwa. Haleluya, mama na neno lake miguu iko juu, mama we. Haleluya. Mama anakaa kwenye nyumba ana wasiwasi. Roho iko watumishi wa Mungu, sitanielewa. Kuna ndoa ukipewa tuangalie kama movie, unasema Yesu asante, mzimu huu nilionao, kumbe afadhali angalau huu afadhali. Kuna ndoa ukiangalia hapo kama movie unasema huyu kichaa wangu angalau zinachajiki wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Sasa 2025 kama wewe uko kwenye ndoa ni zaidi, ujue kwamba hapa nina fosi mapenzi. Nina fosi nini? Mapenzi. Kuna zile za kuvumilia, unapigwa wiki mbili sijui ni wiki mbili, sema baba afadhali, zinapita wiki tatu, angalau mashavu yanarudi yako sawa. Haleluya, nyama zinarudi rudi. Kuna za kuvumilia, lakini kuna nyingine hazivumiliki. Hapo namgongaga, mbona mama semi amina? Unampaga. Piga Yesu makofi. Haleluya. Hivi mmemsikia mzee alivyonipa jibu? Mmemsikia vizuri? Mmemsikia? Ameniambia hivi, lazima apakwe kidogo. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba tuangalie inayofuata. Tuangalie inayofuata. Namba ngapi? Namba ngapi? Namba tatu, andika jifunze kulingana na makosa. Namba tatu, jifunze kulingana na makosa. Amina, watumishi wa Mungu, haya ni mambo ninakufundisha 2025 yanayotakiwa uyatende ili uende kwenye hatima ya maisha yako. Jifunze kulingana na makosa. Waswahili wakaenda mbali wakasema kuteleza sio kuanguka. Amina, amina, haleluya. Kwa hiyo kosa si kosa, ila kosa kurudia kosa. Unaweza ukawa umepata tatizo fulani, umeingia kwenye shida fulani. Kuingia kwenye ile shida, kuna mambo Mungu anaruhusu ili ujifunze. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Na wewe sasa fundishika.
Fundishika mistake uliyoifanya 2024 usiirudie 2025. Umeelewa eh? Makosa uliyoyafanya kwa bahati mbaya uliteleza, ukajikuta kuna jambo umelitenda likakuletea madhara fulani, usirudie 2025. Amen. Jifunze kulingana na nini? Na makosa. Kwa nini nikasema mwanzoni, kwa nini Mungu anakupeleka msibani? Mungu amekupeleka ujifunze. Saa ingine makosa ufanyi wewe, kuna watu wengine wamefanya makosa, Mungu anakuonesha ili ujifunze kutokana na wao kwamba alifanya hili, mwisho wake ukawa hivi. Don't try. Haleluya, haleluya. Jifunze. Mimi huwa kuna mahali Nairobi nilihubiri nikawaambia, kama hujui kufa yatazame makaburi. Amen. Kama hujui kufa yatazame makaburi. Maana nikikupeleka mochwari hautaingia, wewe ni muoga. Yatazame makaburi. Ukitazama makaburi pale, si kwamba kuna nyasi tu, kuna mifupa ya wananzengo imelala hapo. Walikuwa ni watu kama wewe, walikuwa wanatembea kama wewe. Jifunze kulingana na makosa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Shida ya sisi wa Kristo hatupendi kujifunza. Sawa, mtu akifanya jambo jifunze, jifunze kwamba huyu alifanya hivi, mwisho wake ukawa hivi, mimi nisifanye, wanangu wasifanye. Wewe mama, kuna mambo uliyafanya na unajua madhara yake, usiwaingize watoto waje wafanye. Wewe una neema, usikute mtoto wako akija kufanya kama lile ulilolifanya, anakufa moja kwa moja. Sijui naongea na watu wa Mungu. Wewe mama uko hapo, ulitoa mimba kama saba, mimba mbili, mimba tatu, mimba nne, mimba tano. Wewe una neema yako, ulitoa na bado unadunda na bado unazaa. Amen. Sasa mtoto wako kashika mimba ndi kajaribu kutoa ile, unatoa inatoa na uhai wake. Sasa unajisema mbona mimi nilitoa nikaishi? Neema ni tofauti. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, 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 majeshi. Kuna mama wataalamu wa tena tukatoe mimba, tukatoe mimba, tukatoe mimba, tukatoe mimba, tukatoe mimba, tukatoe mimba. Haleluya. Unaweza ukafanya ikaondoka na uhai wa mtoto, ama isiondoke na uhai wa mtoto, ukatoa mimba ukamaliza na kizazi cha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulifanya ukafanikiwa na ukaendelea kuishi, ila sasa mtoto inamletea madhara. Amen. Kwa hiyo kuna maisha wewe ambayo ulipitia mama yakakuingiza kwenye matatizo fulani. Kuna makosa mama ulifanya, kwa hiyo usiingize mtoto kwenye yale makosa. Mtoto naye akapitia yale maisha uliyoyapitia wewe, hujui atatoboa. Amen. Wewe umeishi maisha ya kujilisha mwenyewe, kujivalisha mwenyewe. Mama yako alikuwa hana muda na wewe, baba yako hana muda na wewe. Sasa mtoto wako mpambanie, mpambanie. Wewe usikute uliweza, baba yako haeleweki, mama haeleweki, wanaume walikusumbua sana, yani wanakuingiza kwenye vishawishi shawishi, lakini ulishinda maisha ukayasogeza, mwisho wa siku ukasimama. Sasa mtoto wako usimtengenezee yale mazingira, unakuta akija kuishi yale mazingira atoboi, atoboi. Amen. Naongea na watoto wa Yesu hapa, naongea na wana wa Mungu hapa. Nimesema jifunze kulingana na nini? Jifunze kulingana na nini? Jifunze kulingana na nini? Jifunze kulingana na makosa. Amina, amina. Kitabu cha Marko 13:28. Marko 13:28. Kitabu cha Marko 13:28. Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Hebu sema kwa mtini jifunzeni. Ehe, mfano Liishapo kuwa laini na kuchanua majani, ehe, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu.